Wakenya 160 waliokuwa wamekwama nchini China wamewasili salama salimini humu nchini mapema leo asubuhi. Wakenya hao watawekwa karantini kwa siku 14 kabla ya kuruhusiwa kwenda makwao. Ndege ya shirika la Kenya Airways iliyowabeba Wakenya waliokuwa wamekwama nchini China kutokana na janga la virusi vya korona imewasili Nairobi na Wakenya hao kupokelewa na maafisa wakuu katika Wizara ya Mambo ya Nje. Ndege ya Kenya Airways iliondoka kutoka uwanja wa ndege wa Guangzhou Baiyun mnamo Jumamosi Mei 9 na kutua JKIA dakika chache kabla ya saa 7 asubuhi Jumapili. Wakenya hao ni sehemu ya raia wa kigeni hususan wenye asili ya Kiafrika waliodhalilishwa nchini China kwa madai ya kusambaza virusi vya COVID-19.
So we are happy that they've been able to come because we had to arrange this flight in very challenging circumstances and at very short notice. But at the end of the day, it has worked, thanks to the work put in by the embassy in Beijing and also the cooperation of the Kenyans who are passengers on this flight.
I feel so good that we have arrived. Yes, I'm so happy because we have been quarantined for like 4 months, some of us 4 months, some of us 5 months. Not doing any job, not doing any business. We are just at home. Here at JKIA, we have signed so many documents, our names, our passport number. We have signed it like 3 times. So there's different, different procedure. Then we have to also sign where we are going to quarantine for the next 14 days.